This is in regards to Khalif Kairo. Thank you so much, guys. I've been receiving so many DMs, so many calls, so many messages, direct messages on my line concerning the welfare of Khalif Kairo. So guys, just to let you know that Khalif Kairo is doing well, and I visited him last evening, and he's doing well. We had a talk for like almost an hour. He's happy for the support you guys have been giving him, the visits. Yeah, he appreciated. Amewekwa vizuri. I've seen people, some people talk bad, oh, sijui anafanywa nini. No, Kairo is doing well. Amewekwa vizuri. I even had a chat with a few officers there, and they said he's very, very, very much safe. Yeah, so he assured me that he'll be out before or on Tuesday. Yeah, so Khalif Kairo will be out before or on Tuesday, guys. We appreciate. And he also confirmed to me that pesa bado zinaingia, mumetuma pesa, and he appreciates.
Mnajua, nimekaa hivi nikafikiria labda Tumbili ndo suara ya Kairo, ama Tumbili hataki Kairo atoke, ama Tumbili anataka Kairo atoke na ashikwe, ama Tumbili sawa, ama Kairo tu ni fala. Because Kairo ni mtu sahii anafaa kufanya vitu chini ya maji. Because the reason why Kairo ako ndani ni because ya social media. Sijui kama mnanielewa. Kairo ako ndani because ya social media. Hiyo ndo imefanya Kairo ako ndani sahii, si mnajua hivyo? And Tumbili anashinda akiupdate watu vile Kairo anaendelea. Tumbili anashinda akiupdate watu siku Kairo anatoka. Sasa nakaa hivi najiuliza, mnajua kuna watu msisahau, hata Kairo atoke na bond ama Kairo atoke na cash bail, kuna mtu bado aliekelea 3 point something na hajaona gari. Yet Tumbili zia tukweni tu reasonable kidogo, tufikirieni kama watu wajanja. Yet Tumbili is here updating us when Kairo anatoka. Tumbili, umesahau kusema time. Because msistuke Kairo akitoka ashikwe tena. Mnajua kuna mtu aliekelea Kairo hayuko ndani because ya kesi ya mkate. Sijui kama mnajua hiyo. Kairo hayuko ndani because ya kesi ya mkate. Kairo hayuko ndani because kesi ya simu. Kairo hayuko ndani because ya 100,000 ya mtu mmoja. Kairo yuko ndani because ya 2 point something million, 3 point something million. The reason why Kairo hakuwa anaweza kuwekelea ile gari yake because alikuwa ashaiekelea. Huwezi ipatia na logbook mara mbili, ni impossible. So this is the same same person I told Kairo, kaa mbali na social media. But sahi bro, Kairo ni mtu hata kama watu wanamchangia do, angechukua hiyo do achangiwe polepole, kipolite. Unajua, ambie Tumbili, Tumbili mimi na appreciate. Sawa, huyu ni Kairo anaambia Tumbili, Tumbili mimi na appreciate, umenisupport, umefanya hizi vitu zote, but wacha mambo ichezwe chini. But Kairo I think tu, unajua kuna watu tu mimi husema mafala ni mafala. Hii social media you keep on updating us this and this. Unataka Tumbili anataka kutuambia hadi pahali Kairo analala. Kairo hajui Tumbili anaokota views. Mnakumbuka ile video Oga Obinna akiongea juu ya Tumbili akisema Tumbili ni mtu hata analala kwa barabara.
Seriously commend it. There's an evil demonic spirit that is surrounding you.
Is always constantly putting you in problems. Like Tumbili constantly has problems that are unnecessary. You know, there's some problems that happen.
Oga Obinna ndo alikuwa anasema. Alisema na mdomo yake, alisema vile alikuanga anatembea na Tumbili, pia alikuanga na maswara. Kairo anafaa saa hii kama we ni mtu mjanja, tuseme tu kweli. Mimi sasa na reason kama mtu mjanja, najua because msisahau mimi na reason vile Kairo anafaa kujua hata akitoka kuna watu bado hajalipa, ndo maana ako ndani. Ni uchungu, mimi niliwaambia, imagine huyu ni mtu wenyu amelipwa, amerushwa, tuseme tu amerushwa 2 point something, because mnataka kuniambia Kairo akitoka saa hii ni lini atarezio do alipewa watu wote? Lakini ujue mtu labda, hebu fikirieni hivi, na hii kitu nilisema, mtu alichukua loan ndo abai gari. Hakuna mtu hii dunia anafanyaga harusi kama ana reason, na hakuna mtu anabaigi gari kama ana reason. Mtu ndo akaa hivi aseme mimi nataka gari, ako na reason. Mtu akaa hivi aseme mimi nataka kufanya harusi, ako na reason. Kila mtu anakuanga na reason ya mbona anafanya harusi. So imagine Tumbili is here updating us. Yani hata hii ni danger because kuna mtu labda anagoja Kairo, na Kairo kama alikuwa anasema ati oh, makarau sijui nini, si atagoja tu hapo, akishatoka tena ashikwe, because kuna watu wajalipa. Na mimi nasema yani, unajua saa ingine sometimes mimi naongeanga na mnaona mimi ni mtiaji. Unajua hiyo ndio ufala yenu. Saa ingine naongea oh, sabato hii, sabato hii. Na mimi tu nasema tu ukweli, yani vitu za kipede. Unajua mimi nasema tu ukweli, zile vitu manze ni reality. Na hii kitu ikifanyika hivi itakuwa blunder. So hadi imagine muambia Kairo vile afikirie kama mtu mjanja, of which anaweza kama watu wanamchangia do, afanye fanye shughuli chini ya maji atoke, hata watu wasijue ametoka. Because hivyo Kairo sasa anafaa kumove kama ghost. Mnakumbuka ile cartoon Casper the Friendly Ghost? Kairo anafaa kumove kama ghost. Unajua ghost, Kairo anafaa kumove kama ghost. Lakini kila left Tumbili, kazi ya Tumbili ni kuupdate. Kazi ya Tumbili ni kuupdate watu wale Kairo aliwarusha do. Because inauma, nawaambia inauma. Inauma. Unaweza sema hivyo, unasema hii ni mambo ya kawaida, lakini narudia till the day. Till the day niliongea hiyo story juzi nikiwaambia unaweza ona mtu anatetea mwizi, lakini ukiona mtu anatetea hivyo mwizi, huyo mtu hajaibiwa. Hajaibiwa. Unajua ukiona mtu hajaibiwa, bro, unaibiwaga hadi unasema mimi hata nikiona mwizi. Imagine hisi tu bob Kairo alirusha ati watu si 50K. Kuna watu wengine unajua bila bob hauwezi kuwa na 10 bob, bila ngiriso huwezi kuwa na mita. Na kuna do ingine unajua, tuseme kuna zile do okay, kama wewe ni hustler, kuna tu ile do tunaweza sema ni kawaida, watu hurushwa thao, lakini wacha hata nisiseme watu hurushwa thao. Mnakumbuka kuna mtu aliuliwa juu ya 20 bob. Mnaonaga hizo kesi mara ngapi? Mtu ameuliwa juu ya 20 bob. Mtu ameua, sijui amepiga mtoto hadi akamuua juu ya 10 bob. Lakini wewe ukikaa hivi tuseme ni tu 10 bob. Hii, unaona, ya, unastuka. Huyu mtu ameuliwa juu ya 10 bob. Yaani huyu mzazi ati mtoto ati alikuja kwa nyumba akapata mtoto ameiba 10 bob, akapiga mtoto hadi akamua. Yaani unaona hiyo kitu kwa news hadi unashikwa na kauchungu fulani. Yaani 10 bob inafanya mtu mzazi apige mtoto amue, unanyamaza. Imagine sasa hii ni million and million and. Mnakumbuka wale mavijana wale waliuliwaga, wale sijui walikuwa wanapatikana wapi, walirushana 1.5, waliuliwa juu ya 1.5 million. Sa imagine hii do Kairo ako na kesi kama tatu za 2.3 point 10 point. Yet Tumbili is here updating us. Mimi kusema tu kweli, sioni ni ya Tumbili ikiwa poa. Unajua, sioni ni ya Tumbili ikiwa poa. Kando ya hiyo, sioni Tumbili kama ako na wisdom. Hiyo mimi tu ndasema, nikubalisheni tu niongee roho yangu.
Because if Tumbili angekuwa na nia mzuri na and if Tumbili angekuwa mtu wa wisdom, hizi ni vitu angenyamaza. Nikubalisheni tu nionge ukweli. If Tumbili angekuwa kijana ako na hekima, if Tumbili angekuwa kijana anajali Kairo, angenyamaza. Na I respect the fact that Tumbili alienda kuona Kairo because Kairo alipatia Tumbili interview. I think ni mara mbili Kairo amepatia Tumbili interview. So ni zile za kuna watu yani anaonyesha Kairo, okay bro, mi ulinikamia through na ulinipatia interview na channel yangu ilikula, si ndio? So mi ni ule msee siwezi kakuacha. Unajua hiyo ndo kitu Tumbili anajaribu kudisplay. Ulinikamia through wakati sikuwa wakati nilikuwa nataka views, nilikuwa nataka kushoot content, ulinikamia through. But right now mimi nimesha kuonyesha niko hapo. Tumbili, hata ungeenda, mimi nimeenda kuona watu wengi inda. Peleka tishu kwanza, unaambiwa utoe hiyo kitu ya katikati, sabuni uifungua ukiingia hapo. But you see Tumbili, hata kama ni ukweli uko na nia poa, juu msee alikukamia through. Kwenda tu, wacha niwaambie, mtu yote ako ndani ile tu kwenda kuona huyo mtu ati umechukua time out of your busy day, umeenda kuona huyo mtu, huyo mtu anajuaga hiyo imetosha. You don't have to talk kwa kamera because Tumbili, unafaa kujua kitu moja, hii kesi ni sensitive. Tumbili, hii kesi ni sensitive. Wewe unachukulia tu kama content utrend. Tumbili, wewe unataka kutrend, but hii kesi ni sensitive. Tumbili, kuna watu wana do, kuna watu kama walichukua loan saa hii wanakimbizwa. Kaya ilifungwa. Kairo alikuwa anadanganya watu. Kairo pia ni muongo, alishindwa kucontrol, anaishi kwa world he exists. But Tumbili, you're just here talking, talking, talking. Unafikiri kila kitu ni mzaha, my friend. Hizi ni vitu sensitive Tumbili, ungekuwa umenyamaza, unashughulika na mambo ingine. Hata kama umeenda umemwona, umetoka huko, ufanye tu Tumbili, content ni mingi huku. Kuna content creators wengi sana. Haujafanya interview. Hata mi ungeniambia tu ningekupatia tu interview upate views kidogo, ningekusaidia na hiyo channel yako instead ya kuweka maisha ya Kairo in danger. Tumbili, huoni unaweka maisha ya Kairo in danger? Ukiulizwa tu ukweli Tumbili, I'm just asking you, huoni unaweka maisha ya Kairo in danger? Because Kairo ako ndani juu ya social media and yet Tumbili bado tu unaendelea kudunga watu. Kwa jaribu Tumbili, mimi najua sometimes unakuanga mtu wa kifedule. Najua sometimes unakuanga mtu wa kifedule. Hiyo naye najua sometimes unakuanga mtu wa kifedule. But sometimes Tumbili, before ufanye kitu, nataka kuadvise, kaa chini, fikiria outcome. Hiyo inaitwa wisdom. Na ukipata time soma pale Ecclesiastes ama Proverbs. Fikiria tu outcome, fikiria hii kitu na post naongea hivi. Yani jaribu tu ufikirie. Kama unashindwa kufikiria, pigia mtu tu uko nayo. Sijui kama uko na mabeste. Sijui kama uko na mabeste. Nani naonaga Tumbili na nani? Nikwambia Oga Obinna pia, Oga Obinna ni mtu wa kifedule. Naonaga Tumbili na nani sasa? Niambie Tumbili, naonaga nishaiona video ingine National Geographic, nyani imebeba tumbili. So sijui sasa utapigia nani? Piga simu Ocha kwenyu, uulize hata watu huko Ocha Kisumu. Omeras, what should I do? Because this is not wisdom, this is foolishness. Unafanya kitu ya ufedule sana hapo, by the way. Unafanya kitu ya ufedule na sijui kama unajua, wewe unataka tu views, unataka tu kutrend. But kuna watu wanaumia, kuna watu sahi wanalia. Ndo nilikuwa nasema point yangu, unaona hata Kairo akitoka sahi apate hiyo ngiriso 5 atoke, mambo yake bado itaenda poa hadi ile siku atalipa hao watu, because kuna watu wanalia. Kuna mtu kama alichukua loan, aliomba do mahali hajapata. Mimi niliona, mliona ile message Kairo alikuwa ametumiwa na client fulani. Client alikuwa amepanga kizungu ingine, lakini ushaona zile vitu unasoma, lakini unaweza feel pain ya huyu mtu.
Yaani unasoma hii message, huyu mzee ameandika hivi na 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 hivi, lakini vile amepanga maneno ameweka full stop hapo, yani unaweza feel huu ni na kwanza ilikuwanga mdem, so hata mimi nilikuwa naisoma na kwa akili yangu inaenda na sauti ya huyo dem, ile uchungu anasikia. Unajua ile vile anaona Kairo alimbeba ufala, alikuwa anasema Kairo, I will make sure hadi wale watu huja deliver. Unajua na watu hadi saa hii Tumbili hawajapata gari, na wewe uko huku kwa social media, hey, oh guys, na hizo miwani zako za kidemi, no, omera bana, it is not fair Tumbili, it is not fair. Mimi nakwambia tu, it is not fair bana, learn to wachorea hii story ungesaidia. Na kama wewe na kuna kitu ingine tunajua hii town, kama mtu ni wa ukweli atakusaidia bila kamera. Ndio mimi nasema, hata nimeanza nikisema nashuku Tumbili sana, because kama ni ukweli, we ni ukweli, we ni mtu mtrue. Kama Tumbili uko na roho safi ya kufanya kitu na ya kusema kitu, ungefanya hii kitu na ungesema hii kitu bila kupost kwa kamera. Najua hii ni kitu ungesema, ungefanya chini ya maji. Wewe upeleke Kairo tishu, upeleke Kairo geisha, umsupport. Si lazima upost. Kairo ako na maenemies wangapi? Unajaribu kuambia ati Kairo anatoka, unajaribu kuambia hadi bond imeshukishwa. Tumbili, uko serious kweli wewe ama unafanya tu ufedule, unatafuta content? Unaambia hadi hao watu vile judge ameshukisha bond. Ah, kuna mambo ingine hiyo si ya town, lakini nakumbuka wewe na Kairo nyinyi wote ni wakukama, so phew.